Fulani ile hawezi taka kujua ati Ngamia Suluhu Hassan binti Kiziwi Pumbupumbu wa Tanzania amesema ati watu wale walifanya maandamano hawakusudia kuharibu mali, waachiliwe. Lakini mimi najua hii ni kwa sababu ya Kenya, kwa sababu imetia moto sana. Hiyo challenge mnaweza funga mtu kwa sababu ya challenge. Amekuja akasema, ameongea na mahakama, wale watu waangaliwe makosa yao ndogo ndogo waachiliwe. Hakuna cha kuangalia makosa ndogo ndogo, waachiliwe tu wote.
Simple.
Na sana sana Niffer akuwe mstari wa mbele. Huyo msichana wa vipodozi amefanya watu wameparara sana Tanzania, wasichana wa Tanzania wameparara. Hebu sikia.
Ninatambua kwamba vijana wengi waliokamatwa na kushtakiwa kwa makosa ya uhaini hawakujua wanachokifanya. Nikiwa mama na mlezi wa taifa hili, ninavyoelekeza vyombo vya sheria na hasa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kuangalia kiwango cha makosa yaliyofanywa na vijana wetu. Kwa wale ambao wanaonekana walifuata mkumbo na hawakudhamiria kufanya uhalifu, wawafutie makosa yao.
Ili mjue ni sisi ndio tumefanya akaachiliwa. Sikia anawaambia nini ati wasaifuata mambo ya watu wakahamasisha wachome nchi yao. Hebu sikiza.
Sihi sana wanangu vijana wa Tanzania, nchi hii ni yenu. Kwa shida zozote zile zinazowakabili, msikubali hata siku moja kushawishiwa kuichoma nchi yenu wenyewe.
Ambia Kenya nimefanya mama akashuka chini. Bulanda.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametangaza kuwasamehe vijana waliokamatwa na kushtakiwa kwa makosa ya uhaini kufuatia machafuko ya baada ya uchaguzi nchini humo. Suluhu amemweleza mkurugenzi wa mashtaka ya umma nchini humo kuangalia tena mashtaka ya zaidi ya vijana 300 na kuwafutia makosa yao. Akinukuu Biblia, Suluhu amesema vijana hao hawakujua walichokuwa wanachokifanya.
Pale Tanzania.
Lete baba.
E bwana, tarehe 29 Tanzania ilienda kwenye uchaguzi.
Uchaguzi mkuu wa mwaka huu, mwaka 2025.
E bwana, ni uchaguzi ambao chama cha CCM kilijizolea kura karibia asilimia 98,
Ndio. Ndio.
na aliyekuwa anagombea urais Samia Suluhu Hassan akatangazwa mshindi wa chaguzi ile.
Ndio.
Mbali na hiyo kaka, kukakuwa na machafuko hiyo tarehe 20 na ngapi?
Na 9.
Watanzania wengi waliandamana, wengi walipigwa risasi, na baadaye nchi ikatoa taarifa kwamba wale waliopigwa risasi hawakuwa Watanzania bali majirani
Ndio. Walikuwa raia wa nchi jirani.
wa nchi za. Naam, kama tunaelewana bosi wangu.
Ndio.
Now fast forward, Samia Suluhu akaapishwa bwana.
Ndio.
Leo hii ilikuwa ni siku ambalo rais analihutubia bunge, na hili ni bunge la 13 la Jamhuri ya Tanzania.
Okay. Bunge ambalo limekusanya wabunge kutoka majimbo yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam. E bwana, katika speech yake Rais Samia Suluhu, basi yale mambo ambayo tulikuwa tunarecommend afanye, e bwana, leo kweli kayafanya.
Ndio.
Na nakasemaje, hii station ya Radio 47 haisikizwi tu katika State House ya Kenya,
Jamani, mpaka Ikulu Dodoma ya Tanzania inasikiliza.
inasikiza. Leo hii Rais Samia Suluhu ametoa msamaha kwa vijana wote walioshikwa wakati wa machafuko yale.
Beautiful.
And that is a beautiful thing.
Beautiful.
The only question I'm asking myself is, is Niffer among the people ambao wamesamehewa pia?
Sasa nyinyi ndio mnataka kuleta unafiki na fitina.
Unafiki gani? Yeye pia ni kijana na alishikwa nyakati zile zile na makosa yake yanahusiana pia na masuala ya uchaguzi, yanafungamana.
Ndio mimi nasema hivi. Bilimia.
Naam.
Niffer na miaka 26 na miaka 26.
Ana miaka 26.
Yupo kwenye bracket ya vijana ama hayupo kwenye bracket ya vijana?
Yuko kwenye bracket ya vijana.
Sasa ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe unaanza kupoke holes na kuanza kuweka shauku kwamba huenda akawa hajaachiliwa?
Sijaweka shauku. Nimesema kwamba je, yuko among them. Sijasema kwamba labda yuko, nasema je, yupo among those people.
Wewe unapinga ulikuwepo?
Sijapinga, nauliza tu swali.
Jamani, tumsikie Rais Samia Suluhu akiwa kwenye bunge pale akiwapatia msamaha vijana wote walioshikwa kwenye machafuko yale.
Mheshimiwa Bunge, ukiangalia klipu zile za maandamano unaona kabisa kuna vijana ambao waliingia kwa kufata mkumbo, wanaimba kwa kufata ushabiki, hawakuwa wanajua wanalolifanya. Kwa hiyo kama mlezi, kama mama, ndio maana naelekeza vyombo vya ulinzi na usalama, hasa ofisi ya DPP, kuchuja viwango vya makosa, na kwa wale waliofuata mkumbo basi waseme nao kisha wawaachie waende kwa wazazi wao. Natoa msamaha huo kwa sababu hata maneno ya Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Luka sura 23 mstari wa 34 yanasema, na hapa na nukuu, Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo.
Na hapa inasemekana pale ilikuwa baba wasamehe, hapa ni mama wasamehe, kutoka kwa Rais wa Muungano wa Jamhuri ya Tanzania.
Kauli nzito sana. Na mimi kitu nilichokipenda, mama amevua urais, mama amekumbatia ulezi na umama, yani amewaangalia kwa jicho la huruma.
Naam.
Na hii kauli yake ni ieleze tu kwa kifupi, si kwamba ni vijana wote waliohusika katika machafuko wanaachiliwa.
Naam. Ni wale walioshabikia.
Wale ambao walikuwa wanafata mkondo, walioshawishiwa.
Swali ni je, how will you know that this was doing it and this was following amkondo?
Ndio maana akasema mama Kizimkazi, na waamrisha maafisa wetu wa polisi, vyombo vya dola, asasi za usalama, hawa ni jeshi la polisi, wawaangalie na kuangalia yale makosa yao.
Vyombo vya dola. Naam. Naam.
Unajua ukishikwa bilimia leo utaandikiwa kosa lako. Huyu kosa lake loitering, huyu obtaining money by false pretense, huyu treason.
Loitering. Pretense.
Unaelewa? So katika yale makosa yote yaliyoorodheshwa ya hawa vijana yanachujwa, yanaangaliwa, je, huyu kijana huyu kosa lake ni zito au si zito?
Naam. Naam. Au si zito.
Kama si zito, basi atakuwa katika orodha ya wale waliosamehewa na mama. Lakini iwapo wewe kosa lako ni zito, na mama pia unajua tumpatieni grace, kwa sababu ameanza na wale wenye makosa madogo madogo.
Kwa hivyo da.
Leo amelihutubia bunge la taifa, labda kesho tena atakuwa anahutubia sasa taifa. Umenipata?
E bwana, mimi mama naomba jameni, katika miongoni mwa vijana ambao anaachwa, naomba pia jameni mumsamee Niffer jameni, aende akahudumie familia yake, anategemewa yule. In a quick rejoinder, one man army, sorry, one woman army, Mange Kimambi
Ehe, kafanyaje tena Mange?
ameandika kwenye mtandao wake wa kijamii pale katika Instagramu, kama kuna kosa mtakaloweza kulifanya kama taifa ni kudanganyika na hotuba ya Samia dash dash mama leo.
Kwamba
Anarudi nyuma baada ya kuwa mwananchi ama baada ya kuwa wananchi sababu wamemshika pabaya. Dunia imemshika pabaya, yuko kwenye maji ya moto sasa hivi. Anasema sasa hivi ndege zinashinda zikizunguka kambi za jeshi all the time sababu hana amani. Msidanganyike hata kidogo, shikilieni hapo hapo.
sasa nasemaje? Ana haki yake Mangi ama Mange kumradhi, na ana uhuru wa kuzungumza atakavyo, lakini ukweli wa mambo ni kwamba to whom much is given much is expected.
Na ana uhuru wa kuongea. Let's cut President Samia some slack.
Yani katika national healing mama ameanza na msamaha, na hili taifa jamani, tayari mmeona jinsi lilivyo kuwa bruised, jinsi lilivyokatwa, watu wana vidonda, watu wanaungulika, watu wanaongea chini kwa chini, watu wamekasirika, sijui kama unaelewa.
Naam. Msamaha ni jambo huwa la kwanza. Naam. Naam. Halijaipitia. Naam. Yeah. Naam. Naam.
Kwa hiyo sidhani kama kuna cha zaidi ya yale yaliyofanyika tarehe 29.
So this is a very, very good step from the president.
Yes, yes,
Tumpatieni muda tuone kunaendaje, au sio?
Naam.
E bwana, mama Kizimkazi tunakupatia heko, zidi kufanya zaidi, na wale ambao walifanya makosa kweli haki tengenee, wale ambao wamesingiziwa haki tengenee, waliouawa bila makosa
Jamani, hapo ndipo tunafaa kutilia mkazo.
pigo tena zaidi.
Isiwe ni siasa kila uchao. Jamani, isiwe kila siku tunafanya siasa za ushabiki.
Naam.
Tuisimamie haki na kuipigania, kwa sababu kuna watu ambao walipoteza maisha yao pasi na kufanya makosa.
Yeah.
Kosa lao lilikuwa ni kupaza sauti na kuikemea isiyo haki.
E bwana, kidogo imani yangu inaanza kurudi na Rais Samia Suluhu. Kidogo.
Mama anaupiga mwingi.
Kidogo.
Ameanza pazuri.
Kidogo imani yangu inaanza kurudi na President Samia Suluhu.
Katika safari ya kupona kama taifa tunasameana.
Msamaha huo ni jambo la mbele.
Sasa Watanzania, je, mumemsamea mama?
Hebu tuambieni kwenye comment section pa.
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turirime mdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada nama vuta hizo ma.